Kila ambacho kiko kwenye maisha ya mtu ina maana hicho kitu kuna mahali kilikotokea, kuna aliyekielekeza. Tulishasoma, tumeangalia, wanauliza mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani? Ni nani kasababisha haya mabaya? Kwa hiyo wewe unapoomba usiishie tu kuomba kwamba Baba niokoe, nisaidie, nitoe. Rudisha mahali kilikotoka, yani geuza, kwa sababu kama ni roho hairudi bure. Utakitoa kitoke kwako, madhara yake yanakuja kwa watoto wako, yanakuja kwenye ndoa yako, yanakuja kwenye uchumi wako. Hakikisha unarudisha. Unakielekezea wapi? Wewe upajui sawa. Mimi naambia narudisha mahali kilikotoka. Aliyenichimbia ili shimo aingie yeye mwenyewe. Haya makaburi walioyachimba wafukiwe wao wenyewe. Hakikisha unarudisha, na usiseme Mungu itakuwa siku hiyo utakaponisaidia lini. Leo ambia Mungu, sio kesho wala kesho kutwa. Huwa tunafikiri yani kuna sentensi fulani ambayo watu wa Mungu tunayo. Unaomba sana, ni kweli unaomba, unamuomba Mungu akusaidie, lakini unafikiri kwamba hilo jambo Mungu atafanya kesho kutwa, atafanya mwezi ujao, atafanya mwakani. Yaani unaomba maombi yako kana kwamba unayaelekezea kesho kutwa au mwakani. Hauamini kwamba Mungu anaweza kufanya leo, yani hawezi kufanya kitu sahihi wakati unapomuomba. Na unapoelekeza hayo maombi yako kayaelekeza yaende labda mwakani au kesho kutwa au mwezi ujao, hapa katikati hapa unategemea nini? Yaani hapa ndani ya hizi siku mbili tatu kufika kesho kutwa ambako unatamani Mungu afanye, umeweka nini? Umeweka uzio gani hapa ili adui asiweze kupandikiza kitu chochote? Tunaombaga maombi ya wakati ujao. Wewe hayo maombi usiyaelekeze kwenda wakati ujao. Omba wakati huu, wakati ujao Mungu atayatumia hayo kukusaidia wakati ujao. Tengeneza maombi yako yakusaidie leo, ili hayo maombi kama ya Mungu ataona kwamba hayatoshi kwa leo, yatakusaidia kesho kutwa. Ni yeye atakayeyaelekeza kule. Yeye ndo maombi anasema yamekuwa ukumbusho, yako yatamkumbusha kesho kutwa. Lakini mimi kwa kinywa changu sitakiwi kusema Mungu nisaidie kesho kutwa. Leo Mungu umesema siku uliyoifanya ni leo, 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 leo. Kwa hiyo kama ninamwambia Mungu siku uliyoifanya ni leo, ninachojua kwamba leo Mungu anaweza kufanya kitu. Mungu anaweza kunisaidia saa hii. Kwa hiyo kama anasema wamechimba, anasema amechimba shimo, amelichimba chini sana. Unaona sentensi inaposema, alisema ata, anasema ame, wakati huu amechimba, sio wakati uliopita, huu amechimba au anachimba, amelichimba chini sana. Ni mashimo yapi ambayo umechimbiwa? Ni vitu gani ambavyo umefanyiwa? Ni vitu gani ambavyo unaviona kwako haviko sawa? Virudishe mahali vilikotoka. Geuza ubaya wao. Mungu anasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Unachokipanda ndicho utakachokivuna. Kwa hiyo kama Mungu anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna, wewe kwa nini hicho kitu usikiache kikaenda huko kilikotoka? Kwa hiyo twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Ni kweli tumeanza kwa kuchelewa, lakini hebu twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana, tumsihi Mungu atusaidie. Mshukuru Mungu, omba toba, omba neema ya Roho Mtakatifu ya kutusaidia. Semesha malango ya siku, mwambie Mungu uwe nami Mwokozi wangu, uwe nami kama shujaa. Mungu uwe nami kunisaidia. Yako mashimo yaliyochimbwa, kuna watu ambao wamenichimbia mashimo ili nidumbukie. Hayo mashimo walioyachimba na wameyachimba chini sana. Ni nini kinakuonyesha kwamba mashimo yamechimbwa chini sana? Ukali wa mateso unayoyapitia, hali ngumu unazozipitia zinaashiria kwamba hiki kitu kilichotengenezwa kimetengenezwa chini sana. Hebu twende mbele za Bwana. Mshukuru Mungu kwanza, kisha mshukuru, tubu, omba neema ya Roho Mtakatifu ya kukusaidia. Ndipo tuende kuvuka. Chukua Biblia yako, soma hiyo mistari, irudie tena Zaburi ya 7, 15, 16, irudie hiyo mistari huko ukiomba. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwokozi wetu, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, ninalibariki jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante Mungu mwaminifu, kwa sababu wewe ni Baba.
Asante Mungu mwenye nguvu kwa sababu wewe unaishi. Asante mfalme wa falme, maana unatenda. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza ni vya kwako peke yako Kristo. Asante, wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unayetenda, unayefanya, unayeuisha. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako. Kushinda ni kwako Baba wa mbinguni. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Ninakubariki Kristo mfalme mwema. Ninakutukuza kwa sababu unastahili sifa. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo ni vya kwako. Asante Baba ambao umeachilia neema yako ya kutupa neema tena ya kuja mbele zako. Baba, ninakubariki na kutukuza kwa sababu wewe ni nguvu yetu na msaada wetu wa karibu. Hakuna Mungu kama wewe, peke yako unastahili. Peke yako wewe ni mtakatifu, peke yako wewe ni Bwana, peke yako wewe ni nguvu, peke yako wewe ni msaada wa karibu, nuru na mwanga wa njia zetu. Niko ambaye niko, uliye kuwepo, unayetupigania, unayetushindia. Wewe umesema ulali wala usinzii kwa ajili yetu, unajishughulisha sana na mambo yetu. Wewe umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Asante Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Uinuliwe utukuzwe peke yako Kristo, uinuliwe utukuzwe peke yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba yetu mwema, wewe ambaye ni msaada wa karibu, Mungu unayetupigania, Mungu unayetuvusha, ni nani ambaye ana nguvu kama za kwako? Ni nani mwenye uwezo kama wa kwako Kristo? Ni nani ambaye angeweza kututendea makubwa namna hii? Ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Mtakatifu, ni wewe peke yako msaada wa karibu, Baba wa milele, Mungu wetu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu. Na kuja mbele zako Baba kwa damu ya Yesu, nikiendelea kukuazimisha wewe peke yako ambao umesema ulali wala usinzii kwa ajili yetu na unajishughulisha sana na mambo yetu. Peke yako Mungu unaishi, peke yako wewe ni mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, Baba yetu wa milele, Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu na Baba yetu mwema, msaada wa karibu, nuru yetu na mwanga wa njia zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa milele, Mungu wetu mfalme, wewe umesema Mungu mtakatifu, usipoulinda mji walindao wakesha bure. Hakika umetudhihirishia wewe ndio mlinzi wetu, usiyelala, usiyechoka, unayetuwazia mawazo yaliyo mema, unayetupigania na kututetea. Wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, Mungu wa milele, Mungu wa Israeli. Asante kwa sababu unatupenda na kutuwazia mema. Niko mbele zako Kristo mfalme, niko mbele zako Baba wa milele, niko mbele zako Mungu uliye mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa rehema, Mungu wetu, umesema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, hatuji mbele zako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe. Baba, hatutoshi mbele zako Mungu. Baba, nasimama na damu yako nikikusii katika jina la Yesu, uturehemu, tusamee, ututakase. Ile damu yako ya thamani ya agano jipya itusafishe, e Bwana, ituondolee dhambi, uovu na makosa. Itutakase Baba katika jina la Yesu. Mungu, tutakase katika ile kweli yako, ututakase Baba kwa damu yako ya thamani. Mungu, tutakase, maana peke yako wewe ni Bwana. Baba, ututakase, maana wewe peke yako ni msaada wa karibu. Ututakase e Bwana, ututakase, utuoshe kwa hisopo ya damu yako, nasi tutakuwa safi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatubu kwa ajili ya roho zetu, tunatubu kwa ajili ya nafsi zetu, tunatubu kwa ajili ya miili yetu. Baba, tunaomba toba na rehema. Samehe dhambi, uovu na makosa. Samehe dhambi, uovu na makosa. Baba, samehe dhambi, uovu na makosa. Baba, utusamehe. Baba, uturehemu. Baba, ututakase, utuoshe kwa hisopo ya damu yako, ututakase sawasawa na mapenzi yako, utuhurumie e Bwana, katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wa rehema, umesema mwenyewe tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwako Bwana. Mungu wa milele, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, wewe uliye kinga yetu na msaada wetu, ninakusihi Kristo mfalme mwema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba tutakase, Baba tusafishe, Turehemu e Bwana, ukaondoe kila uchafu, mauana, kila uovu wa kila namna unaotazama katikati ya maisha yetu, maana umeandikwa, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakisha sisi na uso wako. Baba, chochote kinachotufarakanisha na wewe, naitia damu yako ya thamani ile inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Na umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na iachilia hiyo damu ya thamani, na iachilia hiyo damu ya thamani, hiyo damu ya agano jipya ikapite, hiyo damu ya thamani ya agano jipya ikapite katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu, Baba wa milele, naitia hiyo damu yako ikatuondolee, ikatuondolee kila kinachotutenga na uso wako, ikatuondolee kila kinachotufarakanisha na uso wako, ikatuondolee na kila uchafu na uovu na makosa Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu mkuu mtakatifu, Baba wa milele, wewe ambaye ni Bwana, wewe ambaye ni mwema, fadhili zako Yesu ni za milele, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, msaada wa karibu, mwanga wa njia zetu, wewe ambaye Mungu mtakatifu unatuwazia mema, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako Roho Mtakatifu, wewe uliye mtakatifu unayekaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Baba mwenye nguvu, tunakusihi uwe nasi Roho wa Bwana, uwe nasi msaada wa karibu, uwe nasi kimbilio letu, uwe nasi utusaidie, uwe nasi usiyeshindwa, uwe nasi mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Naiachilia damu yako katika malango, kwenye ardhi zetu, kwenye anga na mbingu zilizo juu ya vichwa vyetu. Baba, tunamfunga yule mwenye nguvu anayetawala watu na kutawala eneo na kutawala anga. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunamnyamazisha kimya, maana umesema ulipokwisha kuteka mateka ulitoa vitu vyote ukaviweka chini ya miguu yako kwa ajili ya kanisa. Mungu mtakatifu, mfalme mwema, Baba wa utukufu, Mungu wa Israeli, wewe uliye mwaminifu na wa haki, niko ambaye niko, Mungu mwenye uweza na mwenye mamlaka yote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakubariki kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya ule uweza na nguvu zako ambazo zinaenda kutusaidia tena siku ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naachilia damu yako katika malango yetu, naachilia damu yako kwenye roho zetu na miili na nafsi zetu, ili kuondoa chochote ambacho Baba kinatutenga na uso wako. Mbingu zako Mungu zikawe wazi, zikatufungukie, ili tunapoanza maombi haya, Roho wa Bwana utusaidie. Roho Mtakatifu tuwezeshe, Roho Mtakatifu tuongoze, maana umesema nitakufundisha, nitakushauri, nitakuelekeza, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Baba, tuonyeshe njia yako Kristo, tuonyeshe njia yako Mfalme, tuonyeshe njia zako Kristo, tuonyeshe njia zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme wa wafalme, Mungu wa milele, katika jina la Yesu. Umesema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Baba, chochote ambacho kimepandwa siku ya leo, wakati sisi tumelala, chochote ambacho kimepandwa, chochote ambacho kimeachiliwa, chochote ambacho kimeelekezwa, chochote ambacho kimetamkwa, Baba, katika jina la Yesu, kwa njia yoyote waliotumia kupanda, katika jina la Yesu, juu ya afya zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, biashara zetu na miradi na mipango na utumishi na vipawa na karama, chochote ambacho wamekitumia, e Bwana Mungu, na si damu yako ya thamani ile inenayo mema kinyume cha mabaya yote, ile damu yako inayonena mema ikanene mema, e Bwana, hiyo damu yako ikatunenee mema, hiyo damu yako ikatunenee mema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, umesema panda usilolipanda Baba wa mbinguni itang'olewa, nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, kwa ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, na ng'oa chochote ambacho wamepanda, na ng'oa chochote ambacho kimeachiliwa, na ng'oa chochote ambacho kimeelekezwa, na ng'oa chochote ambacho kimetamkwa ambacho ni kinyume na Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, chochote walichotutamkia, chochote walichokielekeza, chochote ambacho wamenuia, kwa damu ya mwana kondoo, kwa matendo yao, kwa vinywa vyao, kwa mikono yao, Baba, chochote walichokitamka, walichotamka juu ya majina yetu, walichotamka juu ya picha zetu, walichotamka kwenye malango ya biashara na kazi zetu, Baba, katika jina la Yesu, ninasi damu yako ya thamani ikapite tena Bwana usiku wa leo, ikapite tena siku ya leo e Bwana, ikatuondolee chochote ambacho si cha kwako. Umesema pando usilolipanda wewe Baba wa mbinguni tang'olewa. Baba, tunasimama na damu ya Yesu, tunang'oa vyote kwa jina la Yesu, tunang'oa huo uganga, uchawi na ushirikina, tunang'oa na kubatilisha manuio yao, matamko yao yanaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo, sawa sawa na neno lako katika kitabu cha Ayubu. Umesema unayabatilisha mashauri ya waovu, hayo mashauri yao yanabatilika, hayo mashauri yao yanabatilika, hayo mashauri yao yanabatilika kwa damu ya mwana kondoo, hayo mashauri yao yanabatilika katika jina la Yesu Kristo. Kila shauri ovu linabatilika, kila shauri ovu linabatilika, hilo shauri la giza linaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Hayo mashauri yao yanabatilika, hayo mashauri yao yanabatilika katika jina la Yesu Kristo. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho na yabatilisha hayo mashauri yao katika jina la Yesu. Umesema yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Baba, kila mashauri ya wadanganyifu walioshauriana, waliokubaliana kwa habari ya hatua zetu, kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya kazi zetu, kwa habari ya ndoa zetu, kwa habari ya vipawa na utumishi wetu, Baba, kwa ajili ya amani yetu, maana kuna watu hawatamani kuona tukiafurahi, kuna watu hawatamani kuona tukiwa na amani katika nyumba zetu, kuna watu hawatamani kuona tukifanya biashara, kuna watu hawatamani kuona tunakuwa na amani katika kazi zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, hayo mashauri yao yanatanguliwa. Wewe umesema unatia waganga wazimu na maarifa yao yanakuwa kama ujinga. Baba, maarifa yao yanaharibiwa, waganga wote wapate wazimu, wanaotuwinda, wanaoturoga, waliowaendea waganga wao wakaachilia manuio na matamko yao. Baba, kwa damu ya mwana kondoo, naitia damu yako Kristo, naitia damu yako Mtakatifu, naitia damu yako Roho Bwana, naitia hiyo damu yako ikapite katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Jehova mfalme wa falme, chochote kilichoachiliwa usiku wa leo wakati tumelala, e Bwana, kuna wakati tulichoka kabisa tukasikia kuishiwa nguvu. Yamkini kuna mahali kwenye madhabahu za giza walikokuwa wakitutaja, walikokuwa wakifanya mauganga yao, wakafanya na manuio, wakatufunika na viungu vyao, wakatupepeta na nyungo zao. Baba, katika jina la Yesu, maarifa yao yawe ujinga, maneno yao yabatilike sawa sawa na neno lako katika Isaya. Umesema neno hili halitakuwa wala halitasimama, nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho nabatilisha yote kwa damu ya Yesu. Hayo matamko walioyatamka, hayo manuio walionuia, hayo matamko walioyatamka, hayo manuio walioyanuia katika jina la Yesu, kila walichokinuia, kila walichokitamka, kila walichokinuia, kila walichokitamka kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu mfalme wa falme, Baba, katika jina la Yesu, manuio yao yaharibiwe, matamko yao yatenguke kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ninaondoa uharibifu wao, ninaondoa viapo vyao, viapo vyao vinatenguka, maagano yao yanavunjika kwa damu ya mwana kondoo. Tunalisimamisha agano jipya, agano la damu ya mwana kondoo linalonena mema kinyume cha damu za kuku, kinyume cha damu za watu, damu za njiwa, damu za mbuzi, damu za kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Hayo makafara yao walioyatoa kukamata hatua zetu, walioyatoa kuvuruga ndoa zetu, walioyatoa kuharibu watoto wetu, walioyatoa ili tufukuzwe kazi, walioyatoa ili kuharibu biashara zetu, Baba, hayo maagano yanabatilika, hayo maagano yanavunjwa, hayo maagano yanaharibiwa, Baba, katika jina la Yesu. Wakati tumelala, chochote kilichopandwa Mungu na kiharibu kwa jina la Yesu. Ninavuruga kwenye ulimwengu wa roho, ninayavuruga yote. Umesema unayatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudio yao. Baba, chochote walichokikusudia kinyume na shauri lako juu yetu, kinyume na shauri lako juu ya ndoa zetu, Baba, walichokikusudia, hiyo mikono inapigwa kwenye ulimwengu wa roho, hiyo mikono napiga, hiyo mikono napiga, na vunja na haribu hiyo mikono iliyonyoshwa kututenda mabaya, Maana imeandikwa, panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Baba, hayo mabaya yaliyopangwa, yaliyoelekezwa, yaliyonuiwa, yaliyotamkwa, ninayaharibu na kuyatengua kwa damu ya Yesu Kristo, sawa sawa na neno lako. Umesema mabaya yatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu. Baba, hayo mabaya yatatupata, hayo makusudio yao yanaharibiwa, hayo makusudio yao yanaharibiwa, hayo makusudio yao yanaharibiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Makusudio yao yaharibiwe, makusudio yao yatenguke, makusudio yao yavurugwe, makusudio yao yavunjwe, hiyo mikono iharibiwe, ipigwe juu ya chochote walichotupandia usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu, kuna vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho vya kutukosesha amani. Wamepiga miili yetu, wamepiga afya zetu, tumekuwa wadhaifu, miili imechoka, ni kwa sababu ya yale walioyapanda. Mungu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Umesema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, na umesema hatuachi kuzijua ila zao. Baba, hatuachi kuzijua hizo ila za shetani. Hakika tumetambua kuna yaliyoachiliwa, kuna vilivyopandwa, kuna vilivyonenwa, vinabatilika kwa damu ya Yesu, vinafutwa na kutenguliwa, vinaharibiwa kwa moto, vinaharibiwa kwa moto. Baba, katika jina la Yesu, umesema maneno ya kinywa changu ni moto, na hao maadui zangu umewageuza kuwa kuni, na maneno yangu yatawaramba. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, na achilia moto kupitia kinywa changu. Ulimwambia Yoshua akaukamate upanga, ribosikatia mando robokoria, afyeke wote. Nami Baba, katika jina la Yesu, kwa upanga wa neno lako ambalo Mungu umeachilia, umesema mwenyewe e Bwana, neno lako ni upanga ukatao kuwili, neno lako ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Baba, nasi tunakamata huo upanga kwenye ulimwengu wa roho, tunafyeka kila kilichoachiliwa, tunafyeka hao walioinuka wanaotutenda mabaya katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, hiyo mikono iliyotukusudia mabaya, hiyo mikono iliyoelekezwa kwetu kuachilia uovu, hiyo mikono iliyoinuliwa ili kutuharibu, kutupeperusha, uchawi na urozi uliofanyika, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema mikono isipate kuyatimiza makusudi yao. Hayo makusudi yao hayatatimia, hayo makusudio yao hayatimii kwa jina la Yesu. Hayo makusudi hayatatimia leo. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Hayo makusudi yanaharibiwa, hayo makusudi yanabatilika, hayo makusudi yanavurugwa, hayo makusudi yanatenguka, hayatakuwa kwa jina la Yesu. Wamekusudia tufukuzwe kazi, hatutafukuzwa. Wamekusudia ndoa zivunjike, hazivunjiki kwa jina la Yesu. Wamekusudia watoto waharibike, tunakataa. Watoto wetu ni vichwa na wala hawataharibika. Watoto wetu, e Bwana, roho bora iko juu yao katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, biashara zetu haziharibiwi, tunakataa katika jina la Yesu, makusudio yao yaharibiwe. Umesema Baba katika hiyo Ayubu, umesema mstari wa 13, umesema yeye wanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe, katika jina la Yesu. Baba, katika neno lako ambalo umetupa leo kwenye Zaburi ya 7 ule mstari wa 15, umesema amechimba shimo, amelichimba chini sana, atatumbukia katika handaki aliyoifanya, madhara yake yatamrejelea kichwani pake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na Ayubu imetuambia tena, yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe. Baba, katika jina la Yesu, kila aliyetengeneza hila, kila wanaotutengenezea ubaya, Baba, wanaswe wao wenyewe, wanaswe wao wenyewe, wanaochochea moto ili kuharibu maisha yetu. Huo moto ukawateketeze wao wenyewe waliotuchimbia mashimo ili tupate kuingia. Baba, hayo mashimo wakaingie wao wenyewe, wakatumbukie wao wenyewe, na hayo madhara yawarejee juu ya vichwa vyao, yakawe juu ya vichwa vyao wenyewe. Maana umesema unawanasa wenye hila, wenye hila zao wenyewe, unawanasa wao Baba, wanaswe kwenye hila zao, wanaswe kwenye mipango yao, wanaswe kwenye ubaya wao, wanaswe kwenye njia zao, wanaswe juu ya hayo mabaya wanayotutengenezea, wanaswe wao wenyewe katika jina la Yesu. Wanaswe e Bwana, kila shimo tulilochimbiwa Baba, hilo shimo wadumbukie wao wenyewe, hayo mashimo wadumbukie wao wenyewe, hayo mashimo wadumbukie wao wenyewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, hayo mashimo ya wanase wao, hayo mashimo Wadumbukie, makaburi walioyachimba wakazikwe wao wenyewe, hizo sanda wafungwe wao wenyewe, majeneza yakawafukie wao wenyewe, waingie wao wenyewe kwenye hayo mashimo Baba, katika jina la Yesu. Hayo mashimo ya wanase wao waingie wao wenyewe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaharibu kila madhara yaliyoelekezwa kwetu, kila chochote kilichoelekezwa kwetu, hayo madhara yake na yaharibu kwa damu ya Yesu. Ninafuta na kuondoa kuanzia utosi hadi wayo wa miguu, kuanzia rohoni mpaka mwilini, madhara ya kuzimu, madhara ya watesi, madhara ya watabishaji au waliotuchimbia mashimo ili tudumbukie. Yamkini kuna watu tayari wamekwisha kudumbukia kwenye hayo mashimo. Baba, napeleka damu ya Yesu Kristo ya agano jipya inayonena mema, ikatunenee mema kinyume cha mabaya yao, ikatunenee mema, ikatutoe, ukatutakase na kutuondoa kwenye madhara yao. Ninaharibu kila uharibifu na uovu wote, ninaharibu kila nguvu za giza na uchawi, ninaharibu kila uganga na ushirikina, ninaharibu hiyo mitego iliyotegwa inanasuka, waliotutegea sisi, waliotegea watoto wetu waume na wake, hiyo mitego inanasuliwa, hiyo mitego inanasuliwa katika jina la Yesu. Hayo mashauri ya washupavu yaharibike kwa haraka, yaharibike kwa haraka. Kila walichokipanga juu yetu Baba, tunakiharibu kwa haraka, tunakiharibu leo hii, saa hii tunaharibu hiyo mitego yao, iharibiwe, inateguka kwa darimosika tia mando mandira makora masaya katika iribakonda ramanda rapokora makinta ribasia, kwa damu ya mwana kondoo naharibu kabisa njama zao, naharibu kabisa njama zao, naharibu kabisa njama zao. Hizo njama zao zinaharibiwa, mikakati yao inaharibiwa, makusudio yao yanaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Wote walioinuliwa kututenda mabaya wanapigwa kwenye ulimwengu wa roho, wanapigwa wote kwa jina la Yesu. Hao walioinuliwa na kuzimu ili kusababisha uharibifu, ili kuleta uharibifu juu yetu, Baba, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, hayo madhara yao yanaondolewa juu yetu, vinawarudia wao wenyewe, tunavirudisha juu ya vichwa vyao, vikawe juu ya vichwa vyao, madhara yao yawapate wao wenyewe, yawakute wao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu wetu, ninakusihi katika jina la Yesu. Umesema mwenyewe Baba, hilo shimo wataingia, hilo shimo walilolichimba, mashimo ya magonjwa waingie wao, mashimo ya mateso na umaskini waingie wao, magomvi kwenye ndoa yawapate wao, wachafu waliotupaka ukawarejelee juu ya vichwa vyao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Walivyochimba chini sana, wadumbukie kwenye hizo handaki walizozifanya kwa mikono yao katika jina la Yesu. Wewe unayerudishia ubaya wao, imeandikwa itakuwa siku hiyo tarudishia Babeli ubaya wao walioufanya katika Wakaldayo. Baba, huo ubaya waliotufanyia, huo urozi walivyoturoga, hayo madhara walioyaachilia, Baba, kwa damu ya Yesu nageuza vyote vikawe juu ya vichwa vyao, nageuza vyote vikawe juu ya vichwa vyao, nageuza vyote vikawe juu ya vichwa vyao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yawapate wao kwa moto wa Roho Mtakatifu, yawarudilie wao Baba, katika jina la Yesu Kristo, yawakute wao. Mungu umesema na dhuluma yake itamshukia utosini, ndio vikawe juu ya utosi wao, vikawe juu ya utosi wao, vikawapate wao wenyewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mfalme wa wafalme, Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, utete nao na wanaoteta nasi, uharibu njia zao, njia zao ziwe giza na utelezi. Mungu umesema waaibishwe, wafedheheshwe wale wanaofurahia shari yangu, waliojipanga kuona anguko langu. Baba, nawarudishia ubaya wao, nawarudishia ubaya wao, nageuza e Bwana vilio vicheko vyao kuwa matanga, nageuza kwenye ulimwengu wa roho wanaosubiri kuona kicheko kilio kwangu, ninageuza kicheko chao kuwa matanga. Baba, machozi yasitoke kwenye mashavu yao. Mungu, katika jina la Yesu, marafiki zao wawatende hila wao wenyewe, wakose msaada pande zote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu, ukatete nao wanaoteta nasi, wafedheheshwe, waaibishwe wote wanaofurahia shari yetu, wanaosubiri kuona anguko. Hatutaanguka kwa jina la Yesu. Ndoa zetu hazivunjiki, sianguki leo wala kesho wala kesho kutwa, sitaaibika, sitafedheheka kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, watoto wetu watakuwa vichwa na wala sio mkia. Ninakataa watoto wetu kudhalilika, ninakataa kila mbegu mbaya kwa watoto wetu, nang'oa kila hila na uharibifu wa kipepo, napangua vyote kwa moto wa Roho Mtakatifu, napangua vyote kwa moto wa Roho Mtakatifu, napangua vyote kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, Mfalme wa falme, Mungu wa Israeli, wewe uliye mwaminifu na wa haki, mtetezi mwema, e Bwana, kimbilio letu na msaada wa karibu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, wote wanaotufuatilia kwa siri, wanaowinda hatua zetu, wanaowinda roho zetu, hao waliotutegea mitego, waliotuchimbia mashimo, Baba, katika jina la Yesu, ukatete nao kila mahali waliko, wanaotufuatilia kwa siri na kwa wazi, kwa damu ya mwana kondoo. Nakataa kila roho zote Baba, katika jina la Yesu, hiyo miunganiko yao, huo mipango walio nayo, roho za masaidiano walioungana kwa ajili ya kufanya vita nasi, tunaowajua na tusiowajua, Baba, nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninawachafulia usemi wao, ninawachafulia usemi wao wote walioungana, waliokaa vikao, Baba, ninawachafulia usemi, ninawavuruga kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninawavuruga kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninawavuruga wote kwenye ulimwengu wa roho, ninawavuruga wote kwa damu ya Yesu, wote walioungana mahali mahali ili kufanya vita nasi, ili kutuharibia, ili kutuangusha, ili kutuharibia, ili kutuangusha, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunawavuruga, Baba, tunawavuruga katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu kila roho zote za kiganga na kichawi, tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo, ziharibiwe hizo nguvu za giza, uchawi na uganga uharibiwe, maana imeandikwa hakuna uganga wala uchawi. Baba, uganga hautakuwa juu yetu, uganga hautakuwa juu yangu, uchawi hautakuwa juu ya baba yule na mama yule, uchawi hautakuwa juu ya kazi zetu, uchawi hautakuwa juu ya ndoa zetu. Huo uchawi unaharibiwa, huo uchawi unaharibiwa kwa moto, huo uchawi unaharibiwa kwa moto. Umesema wewe ni moto ulao, nani atakayestahimili katika huo moto? Baba, matunguli yao yanateketea, vifungashio vyao, mailizi yao, Baba, umesema wewe ni kinyume cha ilizi zao, na hizo ilizi tunazichoma moto kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na haribu huo uchawi wote kwenye ndoa zetu, kila uchawi ulioelekezwa kwenye ndoa ili kuharibu ndoa zetu, kutukosesha furaha na amani, huo uchawi ulioelekezwa kwenye kazi, huo uchawi ulioelekezwa kwa watoto, kwenye afya, kwenye utumishi, Baba, kwa damu ya Yesu na vuruga huo uchawi, na haribu huo uchawi, na tengua huo uchawi, maagano yanavunjika na kuharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Nasimama na agano jipya la damu ya Yesu Kristo, lile linalonena mema kinyume cha mabaya na hatari zote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakusihi Kristo mfalme, Baba, simama mwenyewe, simama Baba, ingilia kati, simama Bwana, utusaidie katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu Kristo Baba kwenye hatua zetu, naachilia damu ya Yesu kwenye lango la ndoa, naachilia damu ya Yesu kwenye lango la kazi, kwenye lango la afya, kwenye lango la utumishi, kwenye lango la elimu, kwenye lango la uzao. Naachilia hiyo damu ya Yesu Kristo, damu inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Damu ya Yesu Kristo ikapite katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho zilizotufunga, kila roho zilizotushikilia, hizo roho ziharibiwe kwa jina la Yesu, hizo roho ziharibiwe kwa jina la Yesu, hizo roho ziharibiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu mfalme, ninakusihi katika jina la Yesu, vifungo vyote walivyotufunga kwavyo vinaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila vifungo vyote vituachie, kila vifungo vyote vikatike. Hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinakatika, hizo kamba za mauti zinatuachia, kila mauti iliyoelekezwa kwetu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, chochote kinachotufuatilia, magonjwa kwenye miili yetu, tunang'oa kila roho za magonjwa, presha, vidonda vya tumbo, sukari, kila ugonjwa kwa jina lako, toka, achia kwa jina la Yesu, toka hizo roho, hayo mapepo yaliyotumwa kutimiza hiyo adhima, kwa damu ya mwana kondoo tunang'oa hayo maroho, tunang'oa hiyo presha, tunang'oa hivyo vidonda vya tumbo, tunang'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Nang'oa hiyo roho ya umaskini, nang'oa roho ya kushindwa, roho ya hofu na uoga na mashaka iliyoachiliwa juu yetu, nang'oa kabisa kwa damu ya Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunajificha chini ya agano lako Kristo, agano jipya la damu ya Yesu Kristo. Agano lolote lililo kinyume na agano la Mungu aliye hai juu ya maisha yetu linavunjika. Hayo maagano waliojiungamanisha nayo kupitia sadaka za kondoo, sadaka za mbuzi, wakaapa na viapo, wakajifunga kwa maneno, wakasema hatuli wala hatunywi kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya ndoa zetu. Baba, kila waliokaa vikao, waliojifunga kwa viapo vyao, Kama wale waliojifunga viapo watu zaidi ya 40 wakasema hatuli wala hatunywi mpaka kumuua Paulo. Baba, katika jina la Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, walioungamanika, walioshikamanishwa, waliojipanga wakaapa na viapo, Baba, kwa damu ya Yesu nabatilisha viapo vyao, na wachafulia semi zao, na wavuruga wao kwa wao, watafunane wao kwa wao, wagombane wao kwa wao, waharibiane wao kwa wao, wasemane wao kwa wao, wote na wavuruga, wasikubaliane kwa kitu chochote, kama wale waliojenga mnara wa Babeli, akasema nani awezaye kuwavuruga hao isipokuwa kwa kuwachafulia semi. Baba, nasi tunachafua semi zao, tunachafua usemi wao, wote wanaotutabisha tunawachafulia usemi kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Tunakataa mipango yao, ila zao ziharibiwe, hatufi kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mauti iliyotengenezwa tunaiharibu kwa damu ya Yesu. Mauti ya kiuchumi, mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, mauti ya ndoa, mauti ya kazi, hiyo mauti kila mahali ilikoelekezwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kila mipango iliyopangwa ya kutuua, ya kuua ndoa zetu, ya kuua kazi zetu, ya kuua biashara zetu, waliapa wakasema hatuli mpaka tumuue. Yamkini kuna waliojipanga kuhakikisha ndoa zetu zinavunjika. Baba, katika jina la Yesu, ndoa zetu hazitavunjika kwa jina la Yesu. Ndoa zetu hazitavunjika, ndoa zetu hazivunjiki kwa jina la Yesu. Wewe umesema unachukia kuachana, umesema ulichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na simama kwenye hilo lango la ndoa, chochote kilichoelekezwa hapo, yeyote aliyeingilia ndoa zetu anapigwa kwa jina la Yesu, anapigwa kwa jina la Yesu. Maana umesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Huyo mwanadamu aliyeingilia kati, huyo mtu aliyesimama hapo katikati kuvuruga, anapigwa leo kwa jina la Yesu, anavurugwa leo kwa damu ya Yesu, anavurugwa kwa moto, anavurugwa kwa moto, anavurugwa kwa moto, anavurugwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, anavurugwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, anavurugwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, anavurugwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Umesema hakuna amani kwa wabaya. Baba, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunawavuruga wote, hawatakuwa na amani. Waliotuinukia kwa kila hatua, wanaotuinukia kwenye kazi, kwenye hatua zetu, wanavurugika kwa jina la Yesu, wanakosa amani. Moto ukawe juu ya vichwa vyao, moto ukawe juu ya vichwa vyao, roho ya hofu ikawafunike, wafunikwe kwa hofu kama vazi, wafunikwe kwa hofu kama vazi, wafunikwe kwa hofu kama vazi. Kila moto wa kigeni uliowashwa ili kuharibu maisha yetu, ili kuchochea magomvi na mateso juu yetu, Baba, huo moto tunauelekeza kwao, tunaugeuza ukawarudie wao, tunaugeuza ukawarudie wao. Yeyote anayetengeneza huo moto, yeyote anayeuchochea uganga wao, urozi wao, vinarudi kwao kwa jina la Yesu. Hayo mashimo wakadumbukie wao, hayo madhara ya wapate wao katika jina la Yesu. Natengua kwa damu ya mwana kondoo, na haribu manuio yao, na viapo vyao vibatilike, na viapo vyao vibatilike katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hivyo viapo vyao vinaharibiwa, hivyo viapo vyao vinaharibiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila mashtaka yaliyotengenezwa kwa siri, hizo kesi tulizozitengenezewa kwa siri, madhara ya maneno tulionenewa, Baba, tunajikunguta naye, tunajikunguta na maneno maovu yaliyotamkwa kwa damu ya Yesu. Hayo maneno tulionenewa yakatengeneza madhara juu yetu, tunajikunguta na hayo madhara. Umesema inuka, jikungute mavumbi, jivike mavazi yako Baba, kwa damu ya mwana kondoo. Umesema jifungue vifungo vya shingo yako Baba, tunainuka na kujikunguta kila aina ya mavumbi, kila aina ya maroho, maneno yaliyotamkwa yakaachilia uharibifu juu yetu, maneno yaliyotamkwa yakaachiliwa uharibifu, tunayavua hayo maroho, tunayatengua kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, leo ni siku mpya, ni siku uliyoifanya wewe Bwana. Umesema nasi tutafurahi na kushangilia. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kila kilichoachiliwa kuondoa furaha, kuondoa mashangilio, tunakifunga kwa damu ya Yesu. Maana umetuambia, umetupa mamlaka ya kufunga na kufungua, nasi tunafunga hayo maroho, tunakemea kila mapepo yaliyosimamishwa kuhakikisha hayo maagizo yanatekelezeka. Tunaharibu kabisa vyote kwa moto, tunaviharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafungulia neema na baraka, tunafungulia ushindi na amani katika jina la Yesu. Wagonjwa wakapate afya njema, walio wadhaifu wakaimarike, maana umesema asiye na uwezo Aseme nina nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, uwe nasi mwamba mwokozi wetu, uwe nasi Mungu mwenye nguvu, uwe nasi Baba, utusaidie, ukatuinue na kututetea katika jina la Yesu Kristo. Baba, madhara yote yaliyopangwa kutupata siku ya leo yanaharibiwa na kuondolewa, yanaharibiwa na kuondolewa. Kila aina ya shtaka iliyotengenezwa kwa siri, ilo shtaka liharibiwe, ilo shtaka liharibiwe, ilo shtaka liharibiwe, ilo shtaka liharibiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo mashtaka yanaharibiwa, hayo mashtaka yanaharibiwa, hayo mashtaka yanaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo mashtaka yanaharibiwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo Mwokozi, hayo mashtaka yanaharibiwa, yanatenguliwa mashtaka yaliyopangwa kwa siri. Kila zuio kwenye ulimwengu wa roho liondolewe kwenye malango yetu, liondolewe kwa damu ya Yesu. Mashimo yote tulikokuwa tunajitoa kwenye mashimo yao, tunajitoa kwenye uharibifu wao, tunajitoa kwenye mikono yao. Baba, tunajikung'uta mavumbi, tunajikung'uta mavumbi, tunajikung'uta mavumbi, tunavua kila vazi la uharibifu, tunavua kila mavazi machafu. Baba, tunaomba ukatuvishe vazi jipya siku ya leo, vazi la sifa na la utukufu, vazi la heshima, vazi la kibali, vazi la neema, vazi la kuinuka, vazi la kufanikiwa.